Viongozi na vijana wenzangu, katika mkoa wetu wa Kigoma kwa takribani miaka yote hiyo toka nchi yetu imepata uhuru, tumekuwa tukitegemea umeme unaotokana na vyanzo hivi vitatu. Moja, ziko taasisi za umma za serikali na taasisi binafsi ambazo zilikuwa zinategemea majenereta kwa ajili ya kuzalisha umeme ili kufanya kazi katika taasisi hizo. La pili, wako wakazi wa mkoa wa Kigoma waliokuwa wanapata fursa ya kupata nishati ya umeme kwa kutegemea majenereta au mitambo inayotumia mafuta ya diesel ili umeme uweze kuwaka. La tatu, wako wakazi wa mkoa wa Kigoma ambazo waliunganishiwa nishati ya umeme kwa kutegemea mifumo ya umeme kutoka nchi jirani. Hiyo sinalijua vizuri kwa muda wa miaka yote hiyo kabla ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Hivi sasa 2026, historia hiyo ni marehemu. Ndani ya miaka hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika utawala wake, nimepata taarifa kwamba katika mkoa huu wa Kigoma serikali ilifanya jitihada za lazima na za makusudi kwa mapenzi mema kabisa na wakazi wa mkoa wa Kigoma ili kuhakikisha tunaondokana na utegemezi wa umeme kutokana na mafuta ya diesel, tunaondokana na utegemezi wa umeme wa kutumia majenereta kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi, na tunaondokana na utegemezi wa umeme kwa kutumia umeme kutoka nchi jirani. Jitihada zilizofanyika na serikali waliona kuna haja na hoja za msingi kabisa za kutengeneza transmission lines, mradi wa kusafirisha umeme kutoka kwenye gridi ya taifa hadi kufikia Kigoma, mradi unaoitwa Nyakanazi Kigoma, mradi ambao una urefu wa kilomita 280 uliogharimu karibu bilioni 480, takriban karibia bilioni 500, wenye makusudi ya kusafirisha umeme wa kilovolts 400 ili wakazi wa mkoa wa Kigoma wapate nishati ya umeme kutoka moja kwa moja katika gridi ya taifa. Hizi ni jitihada ambazo zimekamilishwa na serikali ya Rais Samia. Asitokee mtu yoyote mwingine akakudanganya. Piga makofi kwa ajili ya hilo. Mama aseme oye. Hadha mojawapo tuliokuwa tunaipata wakazi wa Kigoma, wakati ambao Kigoma yetu haijaunganishwa katika gridi ya taifa kwa ajili ya kupata nishati ya umeme, mojawapo ni hasara kubwa kwa serikali ya kugharimu takriban bilioni 58 za Kitanzania kwa ajili ya matengenezo ya jenereta pamoja na kununua mafuta ya diesel ili mitambo iwake ianze kuzalisha umeme. Bilioni 58 ndugu zangu za Kitanzania ni fedha nyingi sana ambazo kwa miaka yote hiyo zingeweza kutumika kufanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Ni uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao umeona kuna haja na hoja ya kuziokoa bilioni 58 zilizokuwa zinatumika katika kuzalisha umeme katika mkoa wa Kigoma bila ulazima, na kuhakikisha tunapata umeme na kusambaziwa umeme kwa gharama nafuu, hatimaye tuwe na umeme wa uhakika ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Na ndio maana tukisema Dr. Samia amejenga barabara katika mkoa huu wa Kigoma mara 15 zaidi ya tawala zote, zaidi ya miaka yote toka nchi yetu imepata uhuru. Ni kwa sababu iko fedha nyingi iliyookolewa ambayo ilikuwa inatumika katika mkoa huu wa Kigoma bila ulazima. Mama asemee oye. Mama asemee oye. Lakini maswaibu mengine yalikuwa yanatupata sisi wakazi wa mkoa wa Kigoma tunapotumia umeme unaozalishwa na majenereta yanayotumia mafuta ya diesel na mitambo mingine ya diesel, moja kwa moja tunaepukana na matumizi ya nishati safi na salama. Kwa hiyo hatukuwa salama sana wakazi wa mkoa wa Kigoma kwa sababu ya maswaibu ambayo tungeweza kuyapata mara baada ya kutumia nishati ya umeme inayotokana na mafuta ya diesel ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Mnanielewa vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunapozungumzia Maendeleo yaliyopatikana na juhudi zinazotokana na Dr. Samia Suluhu Hassan, mojawapo ni hili la mageuzi makubwa ya kuhakikisha mkoa wetu wa Kigoma unaunganishwa katika gridi ya taifa ili tupate umeme kwa gharama nafuu, tupate umeme wa uhakika na tupate umeme ambao hautopelekea sisi tuwe na matumizi ya nishati chafu ndani ya taifa letu.